Yes, uhali gani ndugu mtazamaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Niko hapa mimi mwenyewe Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. As usual, kazi yangu ni kuhakikisha na kuletea zile updates, info, trending news na habari zote ambazo zinakuwa zimetokea hapa mjini. Na kwa kuanzia kabisa katika meza yetu faili tulilonalo ni la mwanamuziki Paten ambaye bila shaka kwa hivi sasa ndio mwanamuziki ambaye anasumbua, ama tunaweza tukatumia kwa lugha nyepesi, ndio mwanamuziki ambaye ana trendi zaidi. Kijana anaitwa Paten, bado bana mdogo sana, chini ya umri miaka 18. Sidhani kama amefika miaka 18, labda kama amejaliwa kuwa na baby face, lakini kwa muonekano ambao mimi binafsi Mr. Pimbi nimemtizama ni almost miaka 17, 16, akienda sana 18, 19, I think hajafika 20. So tuko katika kipindi chetu kuhakikisha tunamdadavua bwana mdogo Paten ambaye amekuwa ni gumzo kweli kweli, na hasa kwa kupitia show ya Samia Music Festival. Hii ndio moja ambayo imeonyesha kwamba huyu bwana mdogo ni mkubwa kiasi gani, lakini sio ukubwa tu, lakini imeonyesha ni namna gani ambavyo bwana mdogo yuko very talented. Watu wamependa sana namna ya kipaji chake na watu wamevutiwa hasa alivyofanya show, na wengi wamependezwa zaidi namna ambavyo amelimeza jukwaa. Unajua, tumezoea kuwaona wanamuziki ambao wana uwezo wa kumeza majukwaa ni wanamuziki wakubwa. Hapa nazungumzia wakina Diamondplatnumz, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Alikiba, wana uwezo wa kumeza majukwaa na wakaenda na majukwaa kweli kweli. Lakini Paten ananikumbusha enzi za Aslay. Aslay ndo mwanamuziki ambaye mimi binafsi nimewahi kumshuhudia, alikuwa akishika maiki anawaachia mashabiki wanaimba nyimbo zake mwanzo mpaka mwisho. Kwa Paten imekuwa ni kufuru na imekuwa ni balaa kubwa sana. Sasa mara baada ya kutrendi na kufanya vizuri na kufanya show nzuri na kubwa, lakini pia nyimbo zake zimeanza kusikika upya. Unajua alikuwa ana rekodi lakini watu walikuwa hawako busy kumsikiliza, lakini sasa vile vipande vyake vya show vime trend kweli kweli. Lakini moja ya kipande ambacho kina trend zaidi ni kile ambacho amewaimbia Simba Sports Club ambao wamefanikiwa kuingia fainali kwenye michuano ya Kafu. Sasa tunakwenda kutazama fununu ambazo zinazungumzwa. Unajua kila kitu kinapojitokeza na kila mtu ana neno lake ambalo anaweza kulizungumza. Habari zinazovuma and I hope wewe umekutana nazo huko ulipo ni kwamba Dogo Paten huenda akasainiwa WCB record label iliyo chini ya CEO President Diamondplatnumz ambaye kwa hivi sasa hivi karibuni ametangaza kusaini wasanii wapya almost wawili, lakini bado alikuwa hajawaorodhesha. Sasa watu wameanza kuunganisha doti. Doti hii imeanza kuunganishwa kutokana na ile combination ya Paten. As we know, Paten kwanza alishawahi kuimba na Zuchu. Ana wimbo ambao amemshirikisha Zuchu. Na pale katika jukwaa la Samia Music Festival alisimama jukwaani pamoja na Zuchu na wakaperform wimbo wao. Hiki ni kitu ambacho walimwengu binadamu wameanza kuunganisha doti kwamba huenda mwanamuziki anayekwenda kusainiwa pale WCB akawa ni Paten. Lakini kuna maswali mengi sana ambayo watu wengi wameniuliza mpaka mimi nikaona hapana, ngoja nije tu kupitia chaneli yetu tuweze kudiscuss na kudadavua kwa mapana na marefu. Swali kubwa watu wanalojiuliza ni kwamba pale yupo Dvoice ambaye pia alikuwa ni mzuri sana kwenye upande wa uimbaji wa singeli. Wanamchukua Dogo Paten endapo kama yanayozungumzwa ni sahihi, wanakwenda kumchukua Dogo Paten. Dogo Paten ni mkali sana kwenye miondoko pia ya singeli, tena zile biti fulani hivi za ma DJ, yuko vizuri kwa upande huo. Sasa kuna kitu ambacho mimi binafsi nimeona tukijadili kwa pamoja ambacho naona kitakuwa hakina afya. Moja ya kitu ambacho nimekiona kitakuwa hakina afya kwa muziki wa Paten ni kwamba Paten amejitafuta kwenye ule muziki. Ni sasa na Dvoice. Kuna muziki wake alivyojitafuta. Sasa hivi Dvoice tunavyozungumza amehamishwa kwenda kwenye muziki Mwingine alipata changamoto watu kumuelewa kutoka kwenye singeli na kuja kwenye Bongo Flava, lakini at least now sasa tunaanza kumuona sasa Dvoice kwenye Bongo Flava na anaanza kuimeza ile Bongo Flava. Sasa moja ya vitu ambavyo mimi binafsi nimeona tujadiliane na nyinyi. Nyinyi mnaweza mkaja kwenye upande wa comment section hapo mkaniambia, mzee wa busara, kwa hiki unachokisema ni sahihi ama si sahihi. Mimi naona Dogo Paten yuko vizuri kwenye muziki huu ambao WCB wamemkuta nao, kama endapo watakubali kumsaini na kama watambadilisha, maanake kutokuwa kuna kazi upya ya kuanza kumuimbisha Paten. Unajua Dvoice na Paten kuna vitu viwili tofauti. Dvoice ukimsikiza hata uimbaji wake wa singeli, unajua kabisa huu ni mwimbaji, na unaweza kutokana na aina ya uimbaji wake unaweza ukambadilisha na akabadilika. Paten nilivyomuona ni mkali sana kwenye mabiti yale ma DJ wanaotengenezaga. Nikisema mabiti yale ambayo ma DJs wanaotengeneza, I hope mnayajua yale mabiti yale ya kina Misomsondo, singeli fulani hivi, mabiti yale ya Wivu, mabiti hayo ni mabiti ambayo Dogo Paten anayamudu, yani anaweza kuyachezea vizuri kweli kweli na anaweza kuyameza. Sasa naona kama wataamua kumhamisha WCB, kama walimuhamisha Dvoice, what if Dogo Paten? Kuna kitu nakiona pia WCB ni kama kuna ladha fulani wanaipoteza, na waelewa kwenye upande mmoja, kwa sababu all in all mziki wa singeli bado haujawa na biashara nzuri, na and that's why WCB walijitahidi kumbadilisha Dvoice, kumtoa kwenye singeli kuja kwenye Bongo Flava ili kijana aweze kuingiza fedha na mziki, na ndo mziki unaosikilizwa zaidi. Singeli inasikilizwa, lakini nguvu ya singeli kusikilizwa huwezi kufananisha na Bongo Flava. Huo ni ukweli ambao hatuwezi kuupinga. Sasa naangalia namna ambavyo watakwenda kuathiri muziki wa Paten endapo kama yanayosemwa ni kweli kwamba huyu bwana mdogo Dogo Paten anakwenda kusainiwa WCB. Yupo kuna dogo mwingine anaitwa Sergeant, kuna dogo mwingine nimemwona pia ameibuka, Baba Levo naye anakwenda kumsapoti. Kuna madogo wengi wameibuka na wanafanya vizuri. So ninachokiona mimi ni kwamba hata kama unaamua kumbadilisha, usimtoe kwenye muziki wake kwa asilimia 100. Dvoice tulipaswa kumuona pamoja na kuimba muziki ambao upo kwenye biashara ambao ni wa Bongo Flava, lakini tulitamani kumuona sababu Dvoice ana mashabiki wake wale wa muziki wa Singeli. Tunatamani kuendelea kusikiliza ule muziki wa Singeli wa Dvoice. Yale makali ya Dvoice kwenye muziki wa Singeli tunatamani kuyasikia. So wamwachie walau katika nyimbo 10 anazofanya Dvoice, basi at least nyimbo 3 tuzisikie za Singeli, ili wale mashabiki tuliompenda kwenye Singeli tuendelee kumsikiliza na kumsupport. Hali kadhalika huyu Dogo Paten, kama WCB kweli wanakwenda kumsaini, basi mimi nadhani wamwache, kama ni kumbadilisha wambadilishe taratibu, na endapo tabadilika wamwache pia aweze kufanya muziki wake wa Singeli ambao ndio muziki ambao umekuja kumtambulisha kwenye ulimwengu wa muziki hapa nchini Tanzania. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Mzee wa busara, mzee wa fact, Mr. Pimbi hapa, nimekutemea cheche, nimekudadavulia vyema kabisa. Wewe una nafasi pia ya kujadiliana na mimi kwa kile ambacho nimekizungumza. Namna ya kujadiliana na mimi ni kuhakikisha wewe kwenye upande wako wa comment section hapo unakwenda una comment, bana Pimbi, mimi nadhani unachokizungumza kuhusu Paten, kuhusu Dvoice, WCB wawaachie muziki wao at least hata kwa asilimia 30 waufanye. I know kuna mashabiki mmemisi singeli za Dvoice. Hali kadhalika unazungumziaje Dogo Paten kuingia WCB? Unadhani atafanikiwa? Na je, atabadilishwa kutoka kwenye singeli yake na kuja kwenye Bongo Flava? Nini maoni yako? So njoo hapo, dondosha komenti yako, nipe taswira yako, nipe mtazamo wako, nipe maoni yako na mambo yatakuwa barabara. Kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na hapo mambo yatakwenda barabara. See you next time, until next time. Ni mimi hapa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact.